Naitwa Margaret Meela. Mimi ni kati ya wanawake ambao leo tunasherehekea sikukuu ya wanawake duniani. Leo katika sherehe yetu, katika maadhimisho yetu, napenda kushare na nyinyi wanawake wenzangu kwamba sisi wanawake tuna nguvu kubwa ya kubadilisha maisha ya familia, nchi na dunia nzima kwa ujumla. Lakini vipo vikwazo ambavyo vinatufanya sisi tushindwe kufikia malengo yetu. Sasa leo napenda kuongelea baadhi ya vikwazo ambavyo vinatufelisha, na niko hapa kuviongelea ili yeyote ambaye atasikia basi afanye maamuzi ya kubadilika. Vikwazo viko saba, napenda nivitaje. Kikwazo cha kwanza kabisa ambacho kinatufanya tufanya sisi tusifikie malengo yetu ni kukata tamaa. Wanawake wengi tuna tabia ya kukata tamaa. Ni kitu kibaya. Wakati tunasherehekea, hebu fikiria kitu ambacho kimekukatisha tamaa na uachane nacho. Jambo la pili ni kutegemea mtu mwingine aje kukusaidia kukamilisha malengo yako. Hapana, unatakiwa ujisimamie wewe. Ulizaliwa peke yako na utakufa peke yako. Una ndoto zako, simama kwenye ndoto zako na kamilisha malengo yako. Jambo lingine ni kukosa kujiamini. Wanawake wengi tunakuwa na ndoto, tuna plan, lakini hutaki kujiamini. Jiamini, kamilisha ndoto yako, unaweza. Jambo lingine ni kukosa uimara kihisia. Mara nyingi tunakuwa na hisia nyingi ambazo zinatupelekea tushindwe. Ukifikiria fulani aliniacha, baba watoto ameniachia watoto, si hizo hisia ni mbaya. Chukua ule udhaifu wako, fanya kama kitu cha kukupush uendelee mbele. Kingine ni kukosa kusamehe. Ukishindwa kusamehe na kuambia ni unabeba mzigo wa kwako mwenyewe. Lakini ukisamehe, ukiendelea mbele, maisha yanaendelea. Wanawake tunaweza kubadilisha jamii, familia zetu na sisi wenyewe. Tuendelee kusherehekea vizuri. Mimi ni Margaret, mtengenezaji na mtayarishaji wa bidhaa za Eden Products. Heri ya wanawake duniani.